Mimi kama chairman wa Jaluo Nyandiko Ngadi, hii vita natokea kwa maana mimi ndio nasimamia Ofafa. Kwa hivyo lazima Wajaluo sahi amuka, naunga mimi mkono. Sisi nataka jua mali Wajaluo iko wapi. Molasses lazima narudishwa, Luo Thrift lazima narudishwa, na mali wengine Wajaluo iko kando, iko naweza kuwa kwa mikono ya boma moja namna gani? Ni hii ilikuwa Jaluo kanti ine walisanya pesa kujenga hizo mali yao.
Si wamekula molasses mpaka wamefunga. Luo Thrift walifunga mpaka hata nyumba walibadilisha jina. Saa hii molasses nini Ofafa wanataka kuchukua, kwani Wajaluo ndio walikuwa samba yao? Hawezi kujitokeza, hawezi kutosa na hii kukula, wamekula sisi zaidi. Mzee Nyandiko Ngadi anajaribu kutafuta mali ya Wajaluo ili awe ker ambaye anajua pale mali wa Wajaluo iko. Hii ndio sababu wanataka kutoa Ker Nyandiko Ngadi, walete ile alikuwa anafanya kazi kwa Luo Thrift, sababu yeye ndiye ataendelea kufinika.
Sisi tunataka mali yetu irudi, na ndiye yule tulichagua alijaribu kupenya tuone pale mali ilienda, ndiye kwa sababu hata sasa wanaweka watu yao hiyo kuja kuharibu hiyo mpango yetu iharibike, usiendelee. Na yule wanataka kuleta ndiye kwanza, ndiye muizi ya kwanza, ndiye alichukua pesa yetu yote akaficha ficha na hiyo wengine. Na hatutaki hiyo maneno iendelee namna hiyo. Tunataka wale kiongozi yote tulichagua waangalie nyuma na waangalie ile mali ya Wajaluo na wa Kenya mzima pale ilienda. Tunataka hawa wakubalie, wacha yule ambaye tulichagua afanye kazi yake, na tuone kama tunaweza pata mali yetu ile ilipotea irudi kwa mkono ya watu ya Nyanza.
Hatuwezi kubali hiyo uchaguzi sababu hiyo ni madharau. Homa Bay pale wanataka kuja ndio ker amesaliwa, na hata kama wanadharau yeye sana, sisi yeye ni mtoto yetu, ni mzee wetu, hatutakubali ile kitu. Tunataka Luo walianza biashara ya Luo Thrift. Hii business ilianguka wapi na masamba ya Wajaluo iko wapi? Tukaanza tena biashara ya molasses. Mimi nimejitokeza, mimi nakisanya receipt 150. Mimi nataka jamii ya Kiluo niletie receipt. Mimi napelekea lawyer, tunaenda kotini ili tudai haki yetu. Hatuwezi kukubali wawe wakikuja tu kufuruga sisi hapa na pesa yetu wamekula yote, wako nayo. Alete pesa yetu. Luo Thrift hakuna jina, imepotea. Na Odungi Randa ndio alikuwa anafanya kazi hapo, na yeye ndio sasa amekuwa proposed atakuja kuwa ker. Ker gani nakula mali ya Wajaluo na tena anakuwa ker ya Wajaluo?
Piny Luo onego riwre, to ng'ama kelo pogruok e piny Luo waluonge gi nyinge kendo wakwere ni wagene